Kitu kingine nataka niambie baadhi ya wanaume wale ambao wako kwenye ndoa au kwenye relationship. Baadhi yao mbele ya kufanya mapenzi na mpenzi wake au mke wake anaingia chumvini. Ndugu zangu, mbele ya kuingia chumvini muwe be careful, tena muwe makini kabisa hicho kitu nawaambia. Kuna kaka mmoja leo nimeonana naye midomo imevimba, alikuwa hospitali. Ndugu zangu, kuweni sana makini. Dokta kumuuliza, kumbe tatizo ni kuingia chumvini. Kuna baadhi ya wanawake ni wachafu sana. Hicho kitu mimi nakiongeaga sana. Kuna baadhi ya wanawake hawajui jinsi ya kusafisha sehemu zao za siri. Kuna baadhi ya wanawake ni wa kila mtu. Atayelala naye mchana sio atalala naye jioni, atakayelala naye jioni sio atalala naye usiku. Wanawake kama hao wako na maradhi sehemu zao za siri. Wengine wanatoka maji yanafanana na husaa. Wewe unaingia chumvini tu unalamba. Ndugu zangu, unajifanya unamfurahisha mwanamke, unamuweza? Unamuweza mwanamke wewe ndio ukajivimbishe midomo bure ukajiletea maradhi. Ndugu zangu, kweni sana makini kina baba ambao mnaingia chumvini. Huku chumvini, angalia na mwanamke gani unaingia naye chumvini. Anaweza kuwa mke wako akawa mchafu au akawa mpenzi wako akawa mchafu. Mwanamke mchafu usisubutu kutia mdomo wako, unajikokotea maradhi. Huyo ni ushauri nawapa. Sababu kumridhisha mwanamke sio tu kuingia chumvini. Kuna baadhi ya wanaume wanajua mapenzi, anajua kuna sehemu nikishika tu mke wangu msisimko tayari. Kwa nini unahangaika na kwenda kuingia chumvini mwanamke mwenyewe mchafu ananuka? Kuna wanawake hawajui hata kunyoa nywele zao za chini, wanawake hawaoshi sehemu zao za siri, wanawake wanatoka vitu vichafu sehemu za siri sababu ya uchafu. Wengine wakaenda chooni wanatumia matisho, wengine wananuka mavi. Wewe unachukua mdomo wako unatia pale. Wana baba, kuweni sana makini, mtajiletea maradhi. Pia na vijana wadogo, mngali wadogo, msifikiri nyie ndio mlianza mapenzi. Mapenzi yalianza toka zama hizo, hamuyawezi. Mjitahidi tu, lakini mwanamke wa kumlamba, angalia ni mwanamke gani unalamba. Ana mazingira mazuri. Baadhi ya wanawake wengi wana mazingira machafu, baadhi yao hawajui jinsi ya kusafisha sehemu.